La masuala ya kisheria na haki za kibinadamu, masuala ya kuwapambania wanawake, na ndio maana tuko hapa leo, siku ya mwanamke duniani. Sherehe zimeanza, mmefanya mengi, na hivi karibuni mmeungana na serikali katika uzinduaji wa mpango wa kuwasaidia wananchi kisheria, Mama Samia Legal Aid. Niwapongeze na kazi ambazo mmekuwa mkifanya, mmewafikia zaidi ya wananchi 500,000, na maana uhitaji bado unaendelea, na kazi zenu zipo mikoa mbalimbali, na sisi wabunge mmekuwa mkitufundisha kama ambavyo mmewafundisha madiwani wanawake, na kazi nzuri wanaendelea. Lakini mmejikita tena sasa kuwawezesha wanawake. Kauli mbiu ya mwaka huu ya ubunifu na teknolojia, chachu ya usawa wa kijinsia. Changamoto nyingi za wanawake ambazo mmekuwa mkizishughulikia, hususan haki zao kwenye masuala ya mirathi, ardhi na mambo mengine, lakini chachu nyingine ni kwa sababu hawako vizuri kiuchumi. Hatua hii ni nzuri, mnajenga wanawake kujitegemea kiuchumi, na niwapongeze halmashauri yetu kwa kutoa mikopo kwa makundi hayo, wenyewe mmeshuhudia. Lakini nataka nifurahi kwa maelezo ya mwanzo ya afisa wa dawati la kijinsia wanawake na makundi maalum, dada Gertrude, namna ambavyo ameuelezea mkoa wetu kwa kuwa umekuwa kivutio kwenye kuwawezesha wanawake kupitia halmashauri zetu, lakini kipekee kwenye mabaraza ya uwezeshaji ambao mkoa wa Pwani tunaongoza. Tushasajili mabaraza zaidi ya 1000 katika mkoa wetu mpaka ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo nawashukuru na nawaomba pamoja na Mheshimiwa Mbunge mmeandaa ya mafunzo, muendelee kuyafikia mabaraza ngazi mbalimbali, na hivi karibuni baraza letu la uwezeshaji la mkoa litazinduliwa kitaifa, na tushaunda kampuni Go Mama Limited ambayo ni kampuni ya kwanza kabisa ambayo itamilikiwa na wanawake mnaowafundisha hapa leo, ambao watanunua hisa kwa bei ya 10,000 tu. Tutatafuta mtaji wa bilioni 50 na itasajiliwa. Kwa hiyo karibuni tena kuendelea kuimarisha wanawake sasa ambao watamiliki uchumi, ikiwa nia ya kuendelea kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwanzilishi wa majukwaa haya na mwenyekiti mwenza wa jukwaa la kiuchumi duniani, na nafikiri katika kile kizazi jukwaa la kizazi chenye usawa linaloongozwa na Mheshimiwa Angela Kairuki kimataifa huko, maksi zetu zitakuwa nzuri kwa msaada wenu na wadau wengine na asasi zisizo za serikali. Asanteni kwa kuanza kuadhimisha shughuli hii ya wanawake duniani kwa hapa wilaya ya Bagamoyo. Na wanawake, mafunzo haya tuyatumie vizuri yatakapotolewa hapa leo, tukaboreshe bidhaa zetu ziende sokoni, tuweze kujenga uchumi na kuchangia pato la taifa kutokana na kodi tutakazolipa, kwa sababu mimi pia ni balozi wa kodi Tanzania. Asanteni sana na washukuru sana.